Wazo la kuandaa mafunzo haya ya ujasiriamali kwa vijana waliomaliza masomo katika vyuo vya elimu ya juu Tanzania limetokana na utafiti tulioufanya na kugundua kuwa pamoja na kwamba kuna fursa nyingi za ujasiriamali ambazo bado hazijafanyiwa kazi, vijana wengi wanaomaliza elimu ya juu wanahangaika sana kutafuta kazi za kuajiriwa ama na serikali au mashirika binafsi. Tunatarajia kuwa wahitimu wapatao 2000 katika mikoa 10: Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Iringa, Lindi, Kaskazini Pemba, Katavi, Mbeya, Mwanza na Unguja watafundishwa mbinu za ujasiriamali zinazojikita katika kutatua matatizo yao na ya kijamii. Mafunzo haya ni sehemu ya mikakati ya uongozi kukirudisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa wenye nacho, kwa wananchi, pamoja na kuchangia katika utekelezaji wa mikakati ya serikali kukabiliana na changamoto ya ajira kwa vijana, hususani wahitimu wa vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania. Malengo mahususi ya mafunzo ni kama yafuatayo: kujenga uwezo na tabia ya kuona matatizo na changamoto kama fursa na ikiwezekana kuona fursa zitokanazo na taaluma zao. 2, kukutana na kujifunza kutoka kwa wajasiriamali wazoefu kutoka kwenye sekta mbalimbali kama vile kilimo, ufugaji, madini, viwanda na huduma. 3, kutengeneza mipango ya biashara ambayo itawasaidia kutafuta mitaji. Na 4, kuwaunganisha vijana wenye mawazo mazuri ya ujasiriamali na watoa huduma za kifedha, teknolojia na uatamizi. Mafunzo haya yatatolewa bila kutoza malipo ya ada yoyote kutoka kwa mshiriki. Ni bure. Ni bure kwa sababu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni cha Watanzania. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni mali ya kila Mtanzania, walioko vijijini na walioko mjini. Ni bure ni kwa sababu kiu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kuwafikia vijana wa Kitanzania.
Nichukue fursa hii kukipongeza kwa dhati kabisa Chuo chetu Kikuu cha Dar es Salaam, hasa kupitia kitengo chake cha ubunifu na ujasiriamali. Kama ambavyo kauli mbiu inasema kwamba badili changamoto kuwa fursa, ni wazi kwamba in any case ajira rasmi ambazo tumekuwa tukizoea katika mfumo wa serikali, they are not expanding anymore. Kwa hiyo nadhani ni jambo jema ambalo linasaidia katika kuongeza ufanisi katika jitihada za serikali kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanawezeshwa kiuchumi na kuwa na fursa ya kuendelea. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa kweli kutoa pongezi za dhati kabisa kwa mafunzo haya ambayo yameandaliwa kwa ajili ya vijana wetu.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwepo hapa kushuhudia jambo hili la kihistoria ambalo linawekwa leo na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini ninaomba niwakumbushe, kwa sababu mimi ni waziri wa vijana na ni waziri wa Mwenge wa Uhuru, tunatimiza miaka 20 toka kifo cha marehemu baba wa taifa, muasisi wa chuo kikuu hiki. Kwa hiyo tunapotimiza miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa, miaka 58 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunazindua jambo la kihistoria kwenye nchi yetu ya Tanzania ambalo linaweka historia ndani ya taifa letu na linaenda kukifanya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kurudi kwa Watanzania, kurudi kwa wananchi wenyewe. Sasa hii kauli mbiu ya kubadili changamoto kuwa fursa inapoongozwa na chuo kikongwe, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ninaamini kabisa uamuzi huu ni uamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo nawapongeza sana sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu ameniagiza kwenu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam niwashukuru sana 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 kwa kuamua kufundisha vijana waliomaliza kwenye vyuo vikuu vyote ndani ya nchi ya Tanzania. Hongereni sana. Na mmesema Mafunzo haya yatakuwa bure. Ninawapongeza sana. Nikuhakikishieni katika kila aina ya ushiriki wa serikali mtakaoutaka kufanikisha programu hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameniagiza niseme serikali iko tayari na jukumu hilo amelikabidhi kwangu mimi mwenyewe. Niwaase vijana, mnapopata bahati ya kushiriki katika mafunzo haya, muitumie bahati hiyo kikamilifu kwa manufaa yenu, familia zenu na taifa zima kwa ujumla. Mwelewe kwamba mafunzo haya yanaweza kufungua njia yenu ninyi kwa fani zenu, kutatua matatizo yenu, lakini pia kutatua matatizo ya taifa zima kwa ujumla. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania yetu, Mungu kibariki chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam, Mungu wabariki wahitimu wote wa vyuo vikuu katika nchi yetu ya Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza na mafunzo haya nimeyafungua rasmi. Asanteni sana.
Naam, asante sana, asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi hapa ni kutoa neno la shukurani. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufikia siku ya leo ya kuzindua haya mafunzo. Tunashukuru sana kwa blessing ulizotupa wewe na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana. Jana kuna kijana mmoja aliuliza siku ya kwanza kwamba haya, baada ya mafunzo halafu inakuwaje mnatuacha peke yetu? Tukasema hatuachi peke yenu, tutawashika mkono sisi pamoja na wengine. Kwa hiyo tunatengeneza pool kubwa sana ya wajasiriamali ambao wamefanikiwa waweze kutusaidia kuongea nao, kuwafundisha vitu kwa experience. Haya mafunzo yanafanywa na watu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sekta binafsi, especially wale wanaofanya kutoa mafunzo kwa wafanyabiashara. Wengine ni wale ambao wametoka kwenye incubator yetu, ni graduate wa mwanzo kabisa. Pia tunafanya kwa kushirikiana, hasa mikoani tunashirikiana na wakufunzi kutoka SIDO, mwalimu mmoja kutoka SAUTI, mwalimu mmoja kutoka UDOM, kuna mwalimu kutoka University of Iringa. Kwa hiyo tumeifanya kitaifa. Mafunzo yanatolewa kwa watu kuanzia diploma. Nimesikia mtu wa Katavi akawa anasema changamoto, watu wa diploma wakisikia University of Dar es Salaam inatoa mafunzo wanaogopa kuapply. Kwa hiyo unafanya tena sensitization, jamani, apply. Hii sio tukifika kule ni elimu ni jinsi tunakufundisha, ni very process yake ni very technical. Asante sana.
Hii ni fursa pekee sana kwa sisi wahitimu wa elimu ya juu, kwa sababu hata ukiangalia serikali, mwendo wa serikali yetu wa sasa hivi ni kwenda kwenye uchumi wa kati. Sasa lazima kuna mambo mengi ambayo yatafanyika, na miongoni mwa mambo hayo ni hili ambalo limetokea sasa hivi. Tulizoea kuona fursa hizi zikitokea kwa watu binafsi na makampuni, na tumekuwa tukizilipia hela nyingi, lakini hii fursa imetokea kutoka katika chuo hichi cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na inatolewa bure. Nimefurahia sana kupata fursa hii. Kwa hiyo kwa mimi hapa nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Adam Nyiruka na ni muhitimu wa chuo kikuu mwaka 2013. Ni tangu nimemaliza chuo nimezunguka mahali sehemu nyingi, nimeshafanya kazi sehemu tofauti tofauti, lakini unajikuta wewe unatumia muda mwingi kumnufaisha yeye, lakini wewe mwenyewe unaweza kukuta mwisho wa siku hupati kitu. Kwa kupitia changamoto hizo ambazo nimekutana nazo, nikaona hamna budi kujiingiza kwenye ujasiriamali. Azi ninapotaka kuingia kwenye ujasiriamali, nikakutana na fursa hii ambayo imetolewa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya kuja kujifunza mafunzo ya ujasiriamali. Kwa hiyo nikaona hii imekuja katika wakati mwafaka, wakati mimi nataka nitoke kwenye mfumo wa kufanya kazi za watu wengine na kufanya kazi zangu mwenyewe.
Mimi naitwa Irene Kiendesia, ni mhitimu kutoka chuo cha IFM. Ni miongoni wa magraduate ambao nimepata nafasi hii adimu ya kuja kujifunza ama kutambua, kuichukulia changamoto ambazo ziko katika jamii yetu kama fursa ya kuanza ujasiriamali. Na ni mategemeo yangu kwamba nikitoka hapa nitaweza kubadilisha fikra za wengine na mimi mwenyewe pia kutumia changamoto ambazo ninazo kama fursa ya kuanzisha biashara. Sitegemei tena labda kuajiriwa au tunakaa ndani natembea na bahasha nasema kazi kazi hakuna. Kumbe tunaweza tukatumia changamoto tunazo mitaani kama fursa zetu za kupata ajira na kuajiri na wengine na wengine na wengine.
Haya mafunzo yamewalenga wahitimu wa elimu ya juu Tanzania kuanzia diploma na kuendelea. Mafunzo yalianza tarehe 19 kwa Dar es Salaam, kwa mikoa mingine ina ratiba zake. Nia hasa ni wa vijana waweze kutengeneza business concept, watengeneze wazo la biashara. Lakini pia tunawasisitiza zaidi waweze kuangalia changamoto zinazowazunguka. Waziangalie changamoto kwa mtazamo sio wa kulalamika, bali kuangalia kama zinaweza kuwa fursa vile vile. Namna ya kujisajili, wanaandika majina matatu, namba ya simu, email, alafu na kopi ya kile cheti cha alicho graduate. Alafu wanatuma kwenye email, lakini wakienda kwenye website ya University of Dar es Salaam wanakuta hilo tangazo liko.